Naipenda sana hadithi ya Yesu na Lazaro. Hebu fikiria jambo hili. Watu ambao walikuwa ni marafiki, lakini sio urafiki tu wa kawaida, ulikuwa ni urafiki ambao unaelekea kuwa udugu. Rafiki mmoja anaugua, rafiki mwingine hajaenda kumtembelea. Rafiki mmoja anakufa, rafiki mwingine hajaenda kumtembelea. Lakini rafiki huyu anazikwa, rafiki mwingine hakwenda hata kumzika. Sio kwamba hakuwa na taarifa, aliarifiwa, akafatwa, lakini hakutokea. Siku 4 baadaye rafiki huyu anakwenda kwenye msiba. Na anakwenda na jambo la ajabu. Wakati watu wameanza kusahau machungu ya msiba, yeye anakwenda kaburini. Umwambie iko shida gani? Anasema Lazaro nahitaji anyanyuke. Unamwambia hapana, katika kawaida za kibinadamu, kawaida za kabila yetu, kawaida za mila yetu, siku 4 zikipita mtu huyu hafai, ananuka. Lakini yeye anasema amelala tu, hajafa. Na Yesu anamnyanyua Lazaro toka katika mavumbi. Unajua, yako mambo ambayo kwa macho ya kawaida watu wakikutazama wanaona wewe umekufa. Wakitazama biashara yako wanaiona imekufa. Wakitazama utendaji wako kazini wanaona wewe unanuka. Wakitazama ndoa yako wanaona inatoa harufu mbaya. Lakini liko jambo zuri ambalo naomba nikwambie leo. Yuko mtu mmoja ambaye haijalishi atakuja katika mazingira gani, ila ikiwa utamruhusu aguse kile unachokifanya, haijalishi kimekuwa na sifa mbaya kiasi gani, haijalishi kimenenewa mambo mabaya kiasi gani, yeye akigusa, hujafa, umelala tu. Na ndio maana napenda kukutia moyo kupitia jambo hili. Yale mambo ambayo ulidhani yameshindikana, ile mipango ambayo ulikuwa nayo toka unaanza mwaka ulidhani imeshindikana, anza kuifanyia kazi, maana haijafa, ilisinzia tu. Kwa sababu yuko mtu ambaye ukimruhusu kugusa, utanyanyuka na utawashangaza watu wengi. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya Facebook na Instagram, lakini usisahau kusubscribe kwa kuangalia kitufe kinachoonyeshwa hapo chini. This word is open, look closely.